Dini ni mshikamano kwa wanaoamini. Elimu ni maandamano kwa wanaojifunza. Kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Uislamu unatuambia kupitia Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Naam. Naam. Sawa.
Enyi ambao kwamba mmeamini, inapokujieni habari yoyote ile ichambueni, msije mkawahukumu watu kwa ujinga, alafu mkaamka asubuhi mnang'ata vidole kwa kujuta, kwa nini mliwahukumu watu kwa ujinga.
Naam. Naam.
Kwa hivyo habari inataka uchambuzi, na Qur'ani ndivyo inavyotuambia.
Naam. Tambia.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu sana kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Ijumaa ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Popote ulipo duniani basi nikukaribishe, lakini usiache kusubscribe channel yetu Al Fatah TV Online, lakini kupitia pia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na TikTok kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo kadha wa kadha. Mimi ni Rashid Salim Hamed na leo tunaye Sheikh Salum Sabah na tumefungua ukurasa sasa wa kuzungumzia yale ambayo yanaduru katika ndoa. Kipindi kilichopita tulizungumzia maana ya ndoa na falsafa za ndoa. Natarajia kama ulikuwa nasi umejifunza mengi, lakini kama hukupata fursa ya kutazama kipindi hicho, unaweza kurudi katika library yetu ya vipindi vya Uislamu kwa Hoja, utaweza kufaidika. Kama unavyojua, ndoa ina utaratibu na ndoa ina vipengele. Sasa leo tutazungumzia kipengele muhimu sana, kipengele cha posa na mahari. Sheikh Salum Sabah, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Khair tupu bwana, tunakwenda sana sana, alhamdulillah, alhamdulillah,
Alhamdulillah. Unaendelea vizuri, siha na afya? Mashallah, Mwenyezi Mungu atuzidishie.
amina amina
Naam. Tuingie kwenye mlango wa posa sasa, mlango mpana huu, posa na mahari. Kuna mambo mengi hapa Sheikh Salum Sabah.
kabisa,
Kuna kukubaliwa hapa na kukataliwa. Hapa ndiyo historia na simulizi nzuri za maisha ya ndoa zetu yalipoanzia hapa.
ndio sasa.
Karibu sana.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma ba'd, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Rashid, umegusia jambo ambalo kwa kweli linatawaliwa sana sana na desturi za watu walivyo.
Naam. Naam.
Maeneo yanayohusu posa na mahari katika dini ya Kiislamu hayakubanwa sana, yamepewa uwanja mpana kidogo hivi ili watu waingize uzoefu wao, maarifa yao yaende kwa mujibu wa mazingira na wakati. Viko vipengele fulani vimewekwa, lakini kwa kiasi kikubwa wameachiwa uwanja mpana. Tuseme kama the ground has no specific size. Uwanja si kama uwanja wa mpira unajulikana sijui mita ngapi kwa ngapi kwa ngapi.
Naam.
Huu ni uwanja mpana, mcheze mnavyotaka.
Tak.
Kwa mfano, kwenye eneo la posa, desturi ndo zinazoamua. Wako watu hasa kwenye jamii za Kiafrika, posa anapeleka mjomba au anapelekewa mjomba wa yule mtoto. Desturi za Kiarabu, posa inapelekwa kwa baba au babu mzaa baba au ami, baba mkubwa, baba mdogo.
Naam. Naam.
Desturi za Kiarabu. Lakini ziko desturi za Kiafrika inapelekwa kwa mjomba. Huku kwa Waarabu ukipeleka posa kwa mjomba umewatukana, maanake umwambia mtoto wenu amezaliwa nje ya ndoa, hana nasaba. Umefahamu?
Sana.
Kwa hivyo narudi tena kwamba hili eneo kuna wengine posa katika jamii zao, hasa mataifa ya magharibi, unampelekea mwenyewe yule mwanamke unataka kumuoa moja kwa moja. Huku kwetu itafaa ikiwa mwanamke ni mjane labda hivi anajitegemea, unaweza kwenda moja kwa moja kumwambia alafu akakwambia. Lakini wengine ukifanya hivyo utakwambia unanitukana, kwani mimi sina wazazi. Ni vitu vinataka uangalifu sana, na ndio maana yule anayeitwa mshenga kwenye desturi za Kiafrika, mtu anaitwa mshenga.
Naam.
Mpeleka barua.
Huyu anakuwa kama dalali wa ile ndoa.
No.
Huyu anatakiwa ni awe mtu ambaye anazijua desturi za watu. Na kwa wakati mwingine anakuuliza, mwanangu, unataka kuposa mahala fulani, nipe muda kidogo nisichunguze desturi zao, alafu nitakwenda au nitakuja kukwambia. Kwa hiyo anazitafuta kwanza zile desturi zao. Hawa akitaka kuposwa mtu wao tunakwenda kwa nani, na uendaji wenyewe unakuwa vipi, kwamba nitoe taarifa au nende ghafla, na ile taarifa ioneshe kwamba tutakuja kwa ajili ya maneno ya aina hiyo au isioneshe.
Naam.
Maanake wengine umenijia ghafla, hukunipa taarifa mwanzo, nataka niandae kahawa hapa, niandae hivi.
Mm.
Kwa hivyo ni vitu vya kuviangalia sana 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 sana. Kwa hivyo eneo hili ushauri wangu ni kwamba wakati mwingine watu wazima waliopita sana kwenye uzoefu, ukipata nafasi ya kuzungumza nao unaweza ukazungumza nao juu ya tamaduni.
Mm.
Sasa wewe unachukua mada ya utamaduni tu kwamba utamaduni wa posa uko vipi, lakini eneo hili ni pana, ni pana sana.
Naam. Naam.
Na hata maneno, zamani jamii ya Waarabu walikuwa wana tabia, anakuja mtu mwenye kutoa posa anakuwa ni mtu wa malenga, yani anaweza akazungumza maneno kama khutba, lakini imekuwa kama mashairi mashairi.
Mm.
Anasimama pale, assalamu alaikum, ukoo wenye heshima, mti wenu umeota komamanga na komamanga limeiva, lishafanya mpaka ufa kwa kupasuka, tunaogopa lisije likadondoka lenyewe. Tumepata mchumaji na mchumaji tunaye sisi, ana mkono safi wa kulikamata na kulichukua na atalitunza ataliwe.
Tayib.
Wanasema maneno namna kama hii, yanakuwa ni maneno kama ushairi ushairi hivi na nini, ehe, burudani hivi.
Yani raha.
Sasa wengine ndio wanakwenda kavu kavu tu, hawana mambo kama haya,
Na yule kama malenga naye anajibiwa vipi sasa?
na huko nako anajibiwa hivyo hivyo kwa maneno mazuri, sema ukiona vinaelea ujue vimeundwa, uliolileta tutalifikiria, nenda kwanza tutajipanga.
Mhm.
Unaona, naye anajibiwa kimalenga kimalenga malenga hivi.
Malenga.
Kwa hivyo mnaondoka pale, lakini yeye anakuja kwambeni hivi, wametupa muda, umesema watatujibu.
Mm.
Lakini ilikuwa zamani inakwenda katika namna kama sio maneno plain makavu tu kama hivi tunawapeleka sasa.
Yeah. Mm.
Lakini sema hizo tamaduni ziko nchi nyingine bado inawezekana mpaka leo wanazo, pengine huko Irani, Afghanistan, baadhi ya nchi za Asia, pengine hata Afrika Magharibi huku, pengine Nigeria, wapi bado wanazo, inaweza kuwa hizo.
Naam. Mm.
Na ziko mila nyingine, unakwenda na kitu au na wale wanaandaa kitu, ile posa, maneno ya posa yanakwenda na karamu au sherehe fulani. Kwa hiyo unakwenda na zawadi, wengine wanakwenda na togwa, unaona, wengine wanakwenda na madafu labda, na kule unaweza ukakuta kitu fulani pengine kimeandaliwa uji au nini.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ziko desturi zake maalum za posa.
Mm.
Sheria hapa haijatia mkono mrefu kufika katika kila eneo kwenye posa, imeacha zile desturi. Alimradi sheria ya dini nataka iwe wakati mnapopeleka posa mtumie taratibu zilizo halali katika dini ya Kiislamu.
Mm.
Yaani isiwe ndani yake kuna vitu vya haramu mtakavyofanya au maneno machafu yasiyotakiwa kusemwa mkasema.
Haram.
Basi mkisha kwenda hivyo vizuri na namna zenu desturi zitaheshimiwa, mtaingia kwenye posa.
Mm.
Kipengele cha posa kwa mukhtasari kiko hivyo.
Nakushukuru, tumepita vizuri na natamani sasa tusikie kwenye mahari sasa.
Labda tukirudi nyuma kidogo, posa ni nini? Posa ni maneno
Mm.
yanayotoka upande aghlabu wa anayetaka kuoa kwenda upande wa anayetaka kuolewa, ambayo yanaashiria kulitaka jambo la ndoa.
Mm. Kwa mamanga limepea.
Sasa linahitaji mchumaji, na mchumaji tunaye sisi.
Mm. Tayib.
Ikishafika hapo tumeingia kwenye posa.
Mm.
Sasa ziko desturi za jamii fulani, mwanamke pia anaweza kuleta posa hii, yaani kwa maana akatumwa mtu kutoka upande wa mke, mwanamke anayetaka kuolewa kwenda kumposa mwanamume.
Mm.
Hili kwetu sisi si desturi, inakuwa kama matusi na kama yule mwanamke kujiangusha.
Naam.
Lakini katika dini lipo. Kwa Nabii Musa alayhi salam limetokea.
Mhm. Mm.
Nabii Musa alipokwenda Madiana kule akawasaidia wale wanawake maji kunywesha wanyama wao na nini.
Mm. Mm.
Baadaye mmoja akamjia kwa haya kabisa, akamwambia baba anakuita, baba yangu anakuita akulipe ujira wa kazi uliotufanyia kunyweshea maji wanyama wetu.
Mm.
Alipofika pale akakaa naye akamuuliza umetoka wapi, tatizo nini, kila kitu. Baadaye yule bwana akamwambia inni uridu an unkihaka ihda hataini ala an ta'jurani thamania hijaj fa in atmamta ashran fa min indika wama uridu an ashqa alayka.
Akamwambia mimi nataka kukuozesha mmoja katika binti zangu hawa wawili, lakini uajirike kwangu kwa kuchunga michungo minane, wala sitaki kukupa mashaka, nitakwenda na wewe taratibu, mahari yako ni kuchunga hawa kondoo tu basi. Sasa nani aliyeposa hapo?
Baba.
Ambaye ni baba wa mabinti.
Naam.
Kwa hivyo ukizungumza hii wengine wanasema itakuwaje tena eh? Sisi kwetu inakuwa kama vile unamshawishi tu.
Wazee kama hao hawapo tena, tunataka fursa hizo Sheikh Msabah.
Mimi nafikiri si tu kwamba hawapo, hili jambo lenyewe kama vile halimo ndani ya desturi zao, wanakaa na ari na wanaona kama ni aibu.
Mm. Mm.
Baadhi ya wanazuoni wanalifanya na zamani wamelifanya sana.
Naam.
Unaweza kuwa mwanafunzi wa shekhe unasoma, ana wanafunzi wengi, lakini wewe akakuona na zile adabu zako, akakuita pembeni, akamwambia sikiliza, nataka nikuozeshe binti yangu.
Mm.
Walikuwa wanafanya na mpaka leo wengine wanafanya, na wengine si kwa wanachuoni tu, kwenye kampuni unafanya kazi, tajiri akakuona jinsi uaminifu wako na kazi zako na nini, akataka hivyo. Wengine katika walimu tu hawa wa skuli anakufundisha, akakuona bright, hodari, akatamani uoe binti yake.
Mm.
Yapo na ni mambo ya kibinadamu, wala si jambo la kudharauliwa, hilo lipo kabisa na liko sasa. Kwa hivyo ala kula hali, lakini aghlabi anatoka upande wa anayetaka kuoa kwenda upande wa anayetaka kuoa.
Mm.
Maneno yanaitwa engagement eh?
Mm.
Sasa kule tena kunatokea jibu la kukubaliana. Hiyo ndio kosa. Sasa tutakuja kwenye kipengele cha mahari. Mahari ni nini? Mahari ni thamani yoyote inayotolewa kutoka upande wa anayeoa kwenda upande wa anayeolewa kwa ajili ya jambo la kufunga ndoa.
Mm. Na lazima iwe thamani.
Kitu chochote chenye thamani, si lazima iwe pesa.
Mm.
Thamani, ndio maana tumesema thamani. Kwa hivyo thamani hapa inawezekana hata manufaa.
Mm.
Yaani kwa mfano ukawa umemsomesha, umemfundisha ujuzi, au wewe ulikuwa unasoma mwalimu chuoni pale ukamdhamini asome pale bila kulipa, kwa sababu wewe ulikuwa fursa ya kusomesha mtu mmoja au watu wawili.
Mm.
Ile thamani, it's not necessary to be petty cash, sio lazima iwe fedha taslimu.
Nimeshia kusikia kuna mama mmoja ameenda kuposwa, ameenda kuchumbiwa. Akasema mimi sitaki chochote, nataka huyu bwana anisomee suratu Yasini kwa ghibu.
Hicho ni kipengele kingine ambacho kinahusu mwanamke kusamehe mahari.
Asante. Mm.
Maanake yale hayawezi kuwa malipo, kwa sababu hakuna manufaa yoyote atakayoyapata yeye moja kwa moja kwa yule kusoma ile Suratul Yasin. Labda ingekuwa ni mtu mwenye matatizo ya kiroho akafanyiwa ruqya, akasema atakayenifanyia ruqya matatizo yangu haya yakaondoka, ndo mahari yangu atanioa, hilo litakuwa sawa, yatageuka mahari kwa sababu ile ni kazi.
Mm-hmm. Mm. Mm. Naam.
Lakini ile kwa mfano atakayeweza kubinjuka gema somersault 10 mfululizo atanioa, hayawezi kuitwa ni mahari. Yale kutaka kubaini uwezo wa kipaji cha yule anayeoa, itakuwa huyu kachukuliwa kuwa mahari yake kayasamehe kwa sababu ya kuthamini ubingwa wa yule mtu, na hiyo inakuwa ni sehemu ya kusamehe mahari.
Asante. Mahali.
Lakini ala kula hali, kwa hivyo tunasema mahari ni thamani, thamani yoyote ile ambayo mtakubaliana pande zote mbili, anayotoka upande wa mume kwenda upande wa anayeoa kwenda kwa upande wa anayeolewa, na si lazima ayatoe muoaji.
Mm. Mm. Mm.
Sheria iliweza kusema Sheikh Msabah anasikia unataka kuoa mahala fulani, mahari italipa mimi au italipa Fatah,
Mm.
lakini yametoka upande wangu mie kwenda kwa upande wa anayeolewa, maana wewe ni wangu mie, kwa sababu ya hivi kazi tunapofanya ni upande wangu.
Mm. Naam.
Kwa hiyo si lazima nitoe mimi kama mimi, anaweza kutoa mtu yoyote, lakini kwa niaba na kwa upande wangu.
Naam. Mm.
Hasa inapotokea watu wameoana ndugu, alafu mahari akayatoa mtu mwingine, yani mabinami, mfano baba zao ndugu, yoyote atakayetoa, kwa sababu kila mmoja katika wale atakuwa anahusu pande zote mbili, itafaa.
Ndio. Mm.
Lakini aghlabu anayatoa mume, na yanakuwa na thamani sana yanapotoka kwa mume mwenyewe kuliko yanapotoka kwa mtu mwingine.
Naam.
Kwanza kwa sababu anapotoa yeye mwenyewe kwa chumo lake, anathibitisha kuambia na uwezo wa kutafuta, nikawa na chango kwa mtoto wenu akija atakaa mahala pa mwanamume ambaye anaweza kutafuta na anacho cha kumhudumia.
Naam.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuonesha kuwa amelithamini lile jambo mpaka akakubali kutoa chake mwenyewe kwa ajili ya kulilipia, basi analichukulia uzito.
Mm.
Unajua kama hivi mfano leo tumefika mahala ukamwambia Sheikh Msabah, pana juice hapa, pana sambusa, pana nini, kula bwana, tunakulipia. Nitakula kile kitu, lakini kama nitakinunua mimi kwa pesa yangu, Ikidondoka sambusa moja pale nitajitafuna kidole, afa na aleki ishaingia mchanga hii.
Mm. Mm.
Lakini kama ijaingia mchanga hii naisafisha, nitaiwahi. Naweza kuchukua nikaanza kubambua bambua baadhi ya vigome vigome vya pembeni, nikasema haina neno.
Mm.
Lakini kama ulinunulia wewe hata ikianguka, shirasi moja imeanguka, basi acha. Unaona, kwa sababu thamani ya kile kitu siioni kwenye nafsi yangu sana kama nitalipiwa na mtu mwingine.
Mm. Mm.
Lakini hatusemi haifai, tusema inafaa.
Naam. Mm.
Lakini akilipa kitu kutokana na jasho lake kinakuwa na thamani kubwa kubwa zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo yanatoka upande wanayeoa kwenda kwa upande wanayeolewa. Kuna kipengele kimoja, wakati mwingine kuna baadhi ya wanawake kwa nia njema maskini anamwambia njoo nioe, lete posa.
Naam.
Ni mwanamume anamjibu, anamwambia huko kwenu tutatuma mahari makubwa. Anaambia we, akitaja baba usishindane, tutakaa mimi nawe tutazungumza.
Mm.
Anakwenda anatajiwa mahari milioni nyingi. Arudi sema nimekwambia mimi. Sasa nusu utatoa wewe, nusu nitatoa mimi. Nitakupa halafu uende ukafanyaje? Ukalipe kule. La msingi anapopewa yule mwanamume pesa na yule mwanamke itakuwa zishakuwa ni sawa sawa na zake.
Mm.
Anapozipeleka anapeleka zake yeye, hata kama alichangia na yule mwanamke. Ingawa zinatokea kesi na migogoro. Kuna mmoja alipewa na mwanamke, nenda kapeleke mahari, akageuka kenda kaoa kwengine, kwa sababu akajua kutoka mahari kidogo na nyingine zishakuwa mtaji hizi.
Ah.
Kesi ilikuwa ngumu sana.
Na Sheikh Salim Saba hapa niulize pia kupata faida kwa watazamaji wetu, kwa sababu migogoro mingi pia na hasa ndoa zetu hazina maadili vijana wa kileo. Unapigwa milioni 10, 15, baada ya miezi miwili ndoa inavunjika, mwanaume anadai mahari yake. Lakini pointi ambayo nimekusudia kuizungumza hasa katika swala la mahari, vijana wengi wameshindwa kuoa, mahari yamekuwa makubwa sana. Tumesema mahari ni thamani. Hivi Uislamu haukutoa njia yoyote kuhusu kufanya takhfifu katika swala la mahari?
Jambo hili liliwahi kuwa na mjadala mkubwa wakati wa utawala wa khalifa wa pili Umar ibn Khattab radhiallahu anhu.
Mm.
Limekuwa na mjadala mkubwa ndani ya jamii, kwa sababu katika maisha yote ya Mtume wetu Muhammad sallam, hasa pale Madina, hapakuwa na viwango vikubwa vya mahari. Watu walikuwa wanakwenda katika hali ya wastani mahari. Lakini baadaye hasa pale Uislamu ulipokuwa umepata kuzikomboa nchi nyingi, ukapata nguvu kubwa ya kiuchumi, sasa mambo mengi yakaja katika gharama kubwa zaidi.
Mm.
Kwa hivyo wakati wa utawala wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu, mahari yakaanza kupanda sana. Sasa siku moja Sayyidina Umar akawa anatoa khutba, yuko kwenye membar, haijulikani kama ilikuwa ni Ijumaa ile au ilikuwa ya kawaida, wengine wanasema, lakini ilikuwa ni khutba.
Mm. Mm.
Akakemea sana juu ya kupanda kwa mahari, sana sana sana, piga makelele kweli kweli.
Mm.
Lakini baadaye mwanamke mmoja akanyosha mkono, manake akamwambia, ya Khalifata Rasulillahi, unazungumzia kwamba lazima tuweke viwango, maka nilipendekeza kiwango maalum kisizidi hichi,
Mm.
lakini mbona Qur'ani inasema, kuna aya katika Sura Nisa inasema kama mtawaacha wake zenu, wa ataitum ihdahunna qintara, na mkampa mmoja kati yao rundo, fala ta'khudhu minhu shay'a, msichukue chochote katika rundo hilo mlikuwa mmelitoa.
Naam.
Sasa qintar ni mamilioni.
Mm.
Kwa hivyo akasema ina maana Qur'ani inahalalisha kumpa mtu rundo la mali mwanamke. Tena wewe leo vipi unasema haifai, unataka kuweka kiwango? Na Umar akashuka chini akasema, basi bwana, naondoa kauli yangu. Akaondoa kauli yake.
Mm.
Ndio anasema akhtaa Umar wa asabat almar'a, Umar kakosea na mwanamke kapatia.
Mm. Inshallah.
Akasema maneno hayo kwa kama ni methali, lakini ala kula hali inaonekana swala la kudhibiti viwango vya mahari limekuwa ni swala sugu sana,
Mm. Mm.
kwa sababu hata kama utaamua kutunga sheria unaisimamia vipi kwenda kuhakikisha haya mahari wanaopeana si makubwa? Halafu mfumuko wa bei unapokuja unazi update vipi zile gharama? Unasema sasa zimebadilika mpaka hapa zitafaa.
Maanake ndio hicho uliposema mfumuko wa bei na hali ya mambo, ndio nasikia wazee sasa, mimi baba yenu alinioa kwa shilingi 100 tu.
Ndio, lakini shilingi 100 ya wakati ule ilikuwa inanunua nini?
Naam. Naam.
Kuna kitu kinaitwa purchasing power, nguvu ya manunuzi.
Naam. Naam. Mm.
Sitaki kutetea ughali wa mahari, Lakini nataka kusema kuna hoja nyingine ni za kusukuma sukuma tu.
Mm.
Huu mtaa wako, huu mtaa wako wa Amani, kuna nyumba mimi ninaijua ilinunuliwa kwa shilingi 400 za wakati huo.
Naam. Naam. Naam.
Mimi sijazaliwa, lakini najua taarifa za nyumba hiyo ilinunuliwa kwa shilingi 400.
400.
Sasa imevunjwa vunjwa, ishakarabatiwa nini? 400 ya wakati ule ilikuwa inafanya nini?
Naam.
Umenifahamu vizuri? 400 ndio bana.
Sawa.
Zile fatwa za mwaka 1948 za mwanazuoni wa madhehebu ya Shafi wa Afrika Mashariki waliokutana Mombasa, Kenya, wakatoa fatwa ikawa kama mwongozo sakula.
Naam.
Ziko nyingine zitaendelea kufanya kazi vile vile, kwa sababu zilikuwa ni vipimo kama vile kulateni na nini, maji na hivi, ni vipimo ambavyo havibadiliki karne na karne.
Mm. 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 Naam.
Size ya maji ndio ile ile, huwezi kubadilisha.
Mm.
Lakini kuna vitu za kama viwango vya zaka na mambo mengine, zakatul fitri na nini na kila kitu, hivi lazima vibadilike kwa mujibu wa mfumuko wa bei na sarafu ilivyo na kupanda kwa vitu.
Mm. Mm.
Lakini wakati mwingine pia tukubali kwamba ziko nchi zinaneemeka halafu vitu vikashuka thamani.
Mm.
Sasa ukisema mahari yatapanda kwa mujibu wa kupanda kwa mfumuko wa bei, je, ikiwa pesa imepanda thamani na vitu vimepungua thamani, basi na mahari yashuke. Lakini mara nyingi watu wakishapandisha kitu, kukishusha ndio inakuwa kazi.
Mm.
Wewe mtumiaji wa gari unafahamu kwamba bei ya mafuta ina tabia ya kupanda zaidi kuliko kushuka, lakini kuna wakati inakwenda inafumka, inakuja zake juu, pengine kwa sababu kuna vita, kuna mgogoro nchi fulani, baadaye pakitulia inapungua kidogo, inakuja inashuka.
Mm. Mm. Naam.
Lakini wale wanaouza mafuta mpaka waje wapunguze wafike pale, panakuwa na kazi kidogo.
Na je, hii kauli imethibiti kuwa mwanamke bora na mwanamke mwenye baraka ni ule mwenye mahari ya takhfifu?
Ndio ipo na ni sahihi. Lakini si hilo tu, mwanamke bora ni yule ambaye sio tu mahari, mambo yake yote ni mepesi, yaani hana ulazima wa nguo za gharama kubwa, hana ulazima wa vifaa vya gharama kubwa katika nyumba, hana ulazima wa kukaa mtaa wenye hadhi kubwa na nyumba yenye thamani kubwa. Vikiwepo katumia, havijakuwepo anaridhia. Huyu ndo mwanamke bora bila shaka yote. Lakini sasa kila ikiwa kila kitu chake ni cha thamani ya juu, mpaka sufuria yake yeye iwe ni ile ambayo inauzwa kwa bei ya juu zaidi kuliko nyingine yote, bila shaka mwanamke hivi atakuwa ni mwanamke mwenye kukupa shida sana we. Ni watu wachache sana watakaomudu kuishi maisha. Na hiyo hata si kwa mwanamke tu, hata mwanamume naye vile vile. Kuna wanaume perfume zao tu ukiambiwa wewe ikiuzwa mtu ananunua baskeli
Baskeli tu.
au pikipiki, anaweza kanunua hata pikipiki.
Bila shaka.
Kuna watu wana perfume ikiuzwa ananunua hata pikipiki.
Kabisa, kabisa. Mm.
Unaona? Sasa katika hali kama hiyo ni swala la gharama.
Mm.
Gharama ukiziendekeza sana mpaka kwenye mahari unaweza kusababisha matatizo makubwa katika maisha.
Mm. Mm.
Lakini nataka nikwambie, mahari yakiwa ya gharama kubwa yanampa nguvu ya mwanamume kumnyanyasa mke wake, kwa sababu akiifikiria ile gharama aliyotumia, basi akifanywa jambo dogo tu anaweza kukasirika.
Mm.
Wewe umenunua gari ya milioni 50, unafikiri mtu yote akikuomba tu ni azima utampa?
La khasha.
Lakini una kigari chako cha milioni 3, bwana, inakwenda shamba kidogo, tumefiliwa kule, ni azime gari bwana, chukua, lakini taratibu bwana, utamuhusia kidogo, lakini lile milioni 50 umpi. Kwa hivyo kitu chochote ambacho kimenunuliwa, kama kimepatikana, kimejengwa kwa gharama kubwa, basi na uchungu wa yule aliyekipata kwa gharama kubwa nao unakuwa mkubwa. Ndio maana sasa inakuwa anaweza kumtupia maneno ya ovyo ovyo tu yule mwanamke na nini chochote kile kikamtoka, kwa sababu na zile gharama nazo zinamletea stress. Labda kitu kimoja kizuri kisema kwamba inategemea na ile hali ya uchumi ya familia. Kwa mfano, ikiwa yule muoaji ni tajiri mkubwa na yule muolewaji ni tajiri mkubwa, wote ni matajiri, kwa hivyo wakalipana mamia mamilioni huko, ili kwa wao ni sawa sawa tu, pengine milioni 10 kwake ni sawa na milioni 1 kwako wewe katika ile thamani ya matumizi, lile litakwenda pengine.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Lakini kwa watu wa kawaida kukomoana kwa kweli kwenye mahari, hili ni tatizo kubwa.
Mm. Na mahari hasa ni ya nani?
Mahari ni mali ya mwanamke anayeolewa
Mhm.
hasa, na ndivyo sheria inavyotaka.
Mm. Naam.
Suratu Nisa iko wazi katika hali hiyo, wa atu nisaa sadukatihinna nihla, na wapeni wanawake mahari yao kwa sababu ni tunu yao wao, wanatunukiwa.
Naam. Naam.
Sasa kuna baadhi ya watu wanaingiza gharama nyingine mle ndani ya mahari, na zile gharama zinazoingizwa zinayakuza yale mahari yanakuwa makubwa sana.
Mm. Mm.
Zamani kiutamaduni kwa Waswahili ilikuwa kuna mkaja, Kuna kilemba ndani ya mahari.
Mm. Mm.
Yaani unaambiwa haya ni mahari na huu ni mkaja na hichi ni kilemba. Mkaja ni nini? Mkaja ni sehemu ya fedha zinazotolewa wakati wa mahari, lakini zinakwenda upande wa umamani kwa yule mwanamke. Na kilemba ni sehemu ya fedha inayotolewa wakati wa mahari, zinakwenda upande wa ubabani wa yule mwanamke. Kwa hivyo yanabaki mahari ni mahari, alafu plus kilemba plus na mkaja, ndio yanakuja yanakuwa yale. Unaambiwa tumelipa mahari, kilemba na mkaja. Wakati mwingine tutalipa mahari, kilemba na mkaja baadaye, au utalipa kilemba na mkaja, haya mahari haya tutakuja siku ile tunakuja kuoa, tutakuja kuyatoa, au mambo kama hayo yanakwenda.
Mm.
Lakini tunasema kilemba na mkaja si vitu ambavyo vimekuwepo kwa mujibu wa dini, vimekuwepo kwa mujibu wa tamaduni, na ndio maana wanazuoni wengine wakavipinga moja kwa moja kwamba havifai kilemba na mkaja.
Na utamaduni.
Na sasa tunasema katika kucompromise, katika kuja njia ya mwafaka kati na kati, ikiwa patapatikana ridhaa ya yule muoaji kwamba okay, tutampa upande wa mama tutawapa kiasi fulani na upande wa baba tutawapa mzaa chema tutampa 100,000 na mlea chema tutampa 100,000 mathalan, kwa ridhaa yake mwenyewe, kwa kutunukia, hakuna atakayekataza.
Mm. Mm.
Lakini kwa kumwekea sharti na kwa kumkomoa, na mara huyu kalelewa na mjomba wake vile na pesa ya mjomba, itakuwa sasa unakwenda mahala pana mahari na kodi chungu zima humu ndani, ulipe kodi.
Mm. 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 Mm.
Kwani hawa waliozaa na waliolea haukuwa wajibu wao kulea? Sasa tena walipwe nini kwa kutimiza wajibu wao? Na awalipe nani?
Mm.
Basi msubirini mtoto wenu apate nguvu, atakupeni.
Na katika tamaduni zetu hasa watu wa pwani na hususan hapa visiwani Zanzibar, tumezoea mwanamke anapoposwa na siku ya harusi, ile mahari yake imekuwa ikinunua kitanda, ikinunua godoro, ikinunua vitu furniture za mle ndani ambazo mwanamke huenda nazo kule. Hili likoje pia kwa mwanamke ambaye sasa yeye ataamua mahari yangu nifanye biashara au nifanyie mambo mengine, hili likoje pia?
Mahari kama tulivyosema awali ni mali ya yule anayeolewa, na kwa hivyo kuamua kwa mahari hayo yatumike kwa ajili ipi pia ni haki yake yeye.
Naam.
Sasa ikiwa anayeoa mmekwenda kukagua, maana wazee wana tabia kwenda kukagua kule, ataka kumweka mke, kitanda kipo, kabati lipo, je, vya nani vitu hivi?
Mm.
Kaazima kama ilivyokuwa zamani, limbwa nyimbo hapa na kuwa pia, wallahi mama, godoro la kuwazima, kitanda ni cha kuwazima.
Mm.
Manake ilimbwa nyimbo moja siku hizi sisikii sana kwenye redio kwamba wanasema mtoto wa kike kaolewa, wale wamekwenda kukagua, wamekuta nyumba full furniture, kabati nini, wakasema mwanamume yuko fresh, wakamkabidhi mke.
Mm. Mm. Mm.
Kurudi kule kakaa wiki moja tu baada ya fungate la harusi, mwenye kitanda anakuja, bwana nipe kitanda changu bwana, tushamaliza shughuli.
Ya salam.
Kaja kuchukua kitanda, yule mwenye godoro kaja kuchukua godoro, mwenye kabati kaja kuchukua kabati, mpaka wanalala kwenye mkeka.
Mm.
Sasa mtoto wa kike akakimbia karudi kwa mama yake, ambaye mbona umekimbia kwa mumeo baada ya wiki tu? Tunasema nakuwa pia wallahi mama, kitanda ni cha kuwazima, godoro la kuwazima, kila kitu jamaa yule kazima. Sasa kwa ajili ya kukwepa hayo, ndio walikuwa wanataka kuhakikisha vile vitu ni vya mwanamme au hivi vitu vinakuwa vya huyu mwanamke tangu mwanzo, kwamba akitokea kuachwa, akitokea kurudi kwao, afungashe vitu vyake ende navyo.
Mm. Naam. Mm.
Imejitokeza hiyo kutokana na hali inavyokwenda, haikuwa katika misingi ya mambo ya ndoa na mahari.
Mm.
Lakini sheria haikatazi ikiwa mtasema samani zote za ndani ziwe za mwanamke, aandikiwe mapema, au katika sehemu ya mahari anunue vitu vyake, achongewe, ende kule.
Mm.
Lakini hayo ni mambo atakayokubaliana, ni makubaliano.
Mm.
Lakini kwanza mahari ni mali ya mwanamke, alafu swala la makubaliano na uamuzi ndio. Labda iko changamoto moja tu, mara nyingi upande wa kike wa kuukeni kwa huyu mwanamke anayeolewa hawakubali kwamba mahari yale ayamiliki yeye afanye anavyotaka kuliko wanaume.
Mm. Mm.
Wanaume ni wachache sana wanaoingilia mahari kwa sasa.
Mm.
Mahari ya mtoto mara nyingi wanaume wanayaacha, lakini mwanamke atataka. Na wakati mwingine hawa akina mama watachota mle mle kwa ajili ya kutengeneza shughuli pia, karamu si nini vya katika yale yale mahari, wakati sivyo inavyotakiwa. Ile karamu ya harusi ni heshima yenu nyewe, mjipige nyie wana familia, muitengeneze ile mahari yake, msiiguse. Na hiyo mimi nimewahi kufanya mahala niliozesha binti yangu, alafu nikasema bwana, haya mahari yasiguswe, nendeni mkafanye hesabu juu ya karamu, mnataka Watu wangapi wale na mnataka kitu gani na kitu gani, alafu tukae tuzungumzie juu ya hii karamu tunaifanya vipi, na mimi na upande wangu nachangia vipi, lakini haya msiaguse, kwa sababu najua watamletea hizo hesabu za karamu.
Mm. Naam. Naam.
Kwa hivyo haitakiwi kuyachukua mahari ukatia kwenye nini, kwenye karamu, mpaka mwenyewe mwanamke aseme ah, basi nachangia hichi, natoa hichi, natoa hichi.
Mm.
Yeye ndo mwenye maamuzi juu ya yale mahari.
Mm. Na nini unatuambia kuhusiana na kauli hii inayosema kullu khatibu kadhabu ila Abal Kasim? Kuna nini ambacho umegundua katika maneno kama haya?
Watu huwa wanasema sema, lakini sioni kama kuwa kuna mtu mashuhuri sana na mtu mwenye kukubalika sana katika dini
Mm.
aliyosema maneno kama hayo.
Mm.
Mimi nakumbuka pia yako maneno yanasema kullu qasim dhalim illa abal Qasim, kila mgawaji ni dhalimu isipokuwa babake Qasim, ambaye hapo ni Mtume salam anagawa bila ya dhulma.
Abal Kasim ni mtume. Mm.
Na hayo vile vile ni maneno ya Waarabu wameyasema hayo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo imekuwa kama methali.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kila kama ni kila mposaji ni muongo isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo linaweza kuwa limesemwa na watu, lakini sidhani kama ni dondoo rasmi ya kutegemewa katika dini ya Kiislamu.
Mm. Lakini kwa utafiti wako unalionaje?
Si kweli kusema kila mposaji,
Hakuna kaukweli fulani katika uhalisia wa maisha ya watu?
ile kulu ndo kitu cha kusema kila haiwezekani kila mposaji ni muongo, hilo si kweli.
Naam, ni kweli.
Kuna wengine kama wanavyochukulia watu kusema wanasiasa wote waongo. Hapana, sio kweli.
Mm.
Wako baadhi ya wanasiasa ni waongo na wako baadhi ya wanasiasa si waongo.
Mm. Mm.
Na wengine wanasema siasa ni uongo, kusema hapana, iko baadhi ya siasa ni uongo na iko baadhi ya siasa si uongo.
Mm. Mm.
Tusifike mahala tuka generalize judgment, tukatoa hukumu ya pamoja kwa kila.
Mm.
Siku hizi kuna maneno sema mashehe hao mashehe hao wote wanafiki. Siku hizi sote bwana Sheikh Rashid tunaitwa wanafiki.
Wabakaji.
Tuna kila kitu tunafananishwa na mwalimu fulani na mwalimu fulani na mwalimu fulani.
Mm. Mm.
Samaki akioza mmoja ni mtungo nzima, si mmoja tena eh?
Mm.
Basi na nguo nyeupe ikiingia doto moja tu la doa, naambiwa ile nguo ina madoa, haiambiwi ina nini, ina doa.
Mm.
Haya ni maneno ndani ya jamii yanatumika, yanaashiria hasira fulani hivi, dharau, kejeli. Kwa hivyo ni kuyapokea, lakini unayachambua na kuyaweka katika mizani yake inayotakiwa.
Mm. Mm. No. Katika kipengele cha mahari na posa, hasa mahari, nini tukizingatie cha muhimu zaidi ambacho tunataka tukizingatie?
Vitu viwili.
Naam.
La kwanza, tusikomoane katika mahari. Isiwe unakomoa kwamba huyu kaja kuposa huku, atatujua si akina nani.
Mm. Mm.
Tusikomoe, tupime mambo katika uhalisia wake, tutaje kiwango cha mahari kwa gharama inayostahili, tusikomoe.
Mm. Mm.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, tukumbuke kuwa mahari ni mali ya anayeolewa, si mali ya mtu mwingine yoyote. Na kwa hivyo lolote linaloamua kwenye mahari lazima liwe limepata ridhaa ya yule anayeolewa, vinginevyo achiwe mwenyewe afanye anapoona ina.
Mm. Mm. Pamoja na wengi tuna vidonda sana tukipekua maisha yetu tunakotoka, kwenye posa, huenda wengi tulikataliwa kwa sababu ambazo dini haizikubali, labda ukabila, urangi, kipato,
Jamii unayotoka,
jamii na kitu kama hivi. Hivi navyo vinatumiza wengi, au unakuta mtoto wa kike amempenda mvulana, lakini siku ya siku maskini yule. Ili penzi linakuja kusababisha vitu vingi sana, wakati mwingine watu wanaingia kwenye haramu. Juu ya haya ukabila, urangi, utajiri, elimu, ungependa kutuambia nini juu ya kuona siku ya siku mtu anaingia katika ndoa hali ya kuwa amemridhia mwenzake?
ubaguzi tu ndo tatizo kubwa, na ubaguzi una madhara tu wowote utakaokuwa. Sasa kuna ubaguzi huo wa asili ya mtu, halafu kuna ubaguzi wa kipato. Sasa katika kipato Mwenyezi Mungu anatuambia huenda Mwenyezi Mungu akawafungulia baada ya hapo. Na ziko kesi mimi nazijua kwamba anakuja mtu maskini anataka kuoa, baadhi ya wazazi wanakataa, wengine wanakubali, anaozeshwa, anamchukua mkeo, anakwenda kuishi mazingira magumu, lakini wamependana. Alafu baadaye Mungu anawabariki wale, mpaka hao wengine wanakuja kushangaa namna gani baraka ya Mwenyezi Mungu imeingia kule. Na wako ambao mnadhani kwamba wataishi vizuri kwa sababu wana pesa, kaolewa vizuri, kapelekwa pazuri, lakini matokeo yake kule nako anakwenda anahangaika yule mtoto wa kike mpaka anarudi, mnashangaa na kule kulikuwa kuna kila kitu. Kwa hivyo kipato kisiwe msingi mkubwa. Tazama tu huyu mwanamume ana uwezo wa kufanya kazi, ana uwezo wa kutafuta riziki, atapambana katika maisha, na huyu mwanamke amemtaka yule, amemridhia, hilo ndio kubwa kuliko yote.
Na hili la ubaguzi ndo kabisa halina maana. Mtume SAW anasema idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'aluhu takun fil ardi fitnatun wa fasadun kabir.
Wa zawjuhu takun fitna.
Atakapokujieni mtu mnayeridhia dini yake na tabia zake muozesheni. Hakusema rangi yake wala sura yake wala kabila yake, dini na tabia. Msipofanya hivi kutakuwa na uharibifu mkubwa katika dunia, na ndio sasa tunakwenda sisi katika mambo ya ajabu ajabu kama haya, kwa sababu Uislamu umekuja pia kuondoa hizi tofauti, kufuta haya matabaka ya kubaguana na kila kitu. Sasa ili tufikie lengo ambalo Uislamu unalitaka la kuwa wamoja, tukubali hiyo kwamba huyu kaoa kule, yule kaolewa kule, tuchanganyike. Na nataka nikuambie katika pointi yangu ya mwisho, hakuna watu wazuri wa mvuto duniani kuliko machotara.
Asante.
Watu waliochanganya damu ndio wanakuwa wazuri zaidi kuliko wale ambao hawakuchanganya nini, kuchanganya damu.
Asante. Asante. Tena katika kila engo ama baadhi ya
Zote, hata kwenye vipaji. Ukitaka tega sikio kwenye kipindi kijacho, tutazungumza kwa urefu.
Asante, nakushukuru.
Asante sana.
Asante. Na mtazamaji wa Al Fatah TV Online, popote unapotutazama, kipindi ni Uislamu kwa Hoja, hukujia kila siku ya Ijumaa ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki.
Jazakallah khair.
Huwa tuko naye Al-Alama Sheikh Salum Sabah. Mungu ampatie siha na afya kwa manufaa makubwa ambayo tunayapata kwa uwepo wake hapa studio.
Amina kwa sote. Amin.
Na kwa kweli leo tumezungumzia mambo muhimu, na kama alivyoahidi hizo dondoo nyingine usikose kuwa nasi. Tumezungumzia posa na mahari, na kwa kiasi kikubwa tumeweza kufahamu. Mimi sina la ziada. Ni Rashid Salim Mohamed, mtumishi wako wa Al Fatah TV Online. Endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.